Hello rafiki yangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Asante tena kujiunga na mimi siku ya leo, nikuletee ujumbe mzuri sana mfupi ambao ninaamini ya kwamba utakusaidia kuweza kuishi ndoto zako. Somo langu linasema hivi: kuwa na ndoto au kuishi ndoto zako. Unaamua kuota tu ndoto kwamba siku moja nitakuwa hivi, siku moja nitafanya hivi, nitasafiri, nitanunua gari, nitajenga nyumba, nitaoa, nitaolewa, nitafanya biashara, yani mambo mengi sana. Au umeamua kuishi zile ndoto zako, kutimiza vile vitu ambavyo umewahi kuviota. Kwa hiyo nataka niseme na wewe hilo jambo. Acha nisome katika Zaburi ya 118 mstari wake wa 17. Neno la Bwana linasema, sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo ya Bwana. Daudi anaongea kwamba sitakufa bali nitaishi na kusimulia matendo ya Bwana. Kuishi ni nini? Unajua kuna tofauti kati ya kuishi na kupumua, yaani kwamba una exist lakini hauishi. Kuishi ni kutimiza kusudi lililofanya Mungu akuweke duniani. Mungu amekuumba kwa sababu maalum. Mungu ameweka vitu ndani yako. Mungu ameweka potential nyingi sana ndani yako. Na kupitia vile vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako, Mungu ana kusudi ambalo anataka uweze kutimiza hapa chini ya jua. Ukisema kwamba nimeishi, ni kwamba umetimiza ile sababu iliyofanya Mungu akuweke duniani. Sasa na kile ambacho Mungu alikuumba ukifanye duniani ndio zile ndoto zako, zile ndoto ambazo ziko ndani yako. Siku moja nitaimba, nitatoa album kama we ni mwimbaji. Siku moja nitafanya biashara ya kimataifa. Siku moja nitaolewa. Siku moja nitazaa watoto. Siku moja nitafanya hivi. Yaani hivyo ndio vitu ambavyo Mungu aliweka ndani yako, ndio sababu iliyofanya Mungu akuumbe, na automatic ikawa ndoto zako. Kwa hiyo lazima sasa utimize zile ndoto. Sasa kuna watu wengi ambao wanaishiaga tu kuota ndoto, wanaishiaga tu kuwa na mipango, lakini hawatimize zile ndoto zao, hawaishi zile ndoto zao. Ninapoongelea ndoto, siongelee ile unalala usiku, unaota, unakimbizwa na nyoka, unang'atwa, unakula nyama za watu usiku. Siongelee ndoto kwa namna hiyo. Naongelea ndoto kwamba ni maono, kile kitu ambacho unataka utimize katika maisha yako. Naongelea ndoto kwa namna hiyo. Kwa hiyo unaishi ndoto zako au unaota tu maisha yako kwamba siku moja nitakuwa hivi. Bwana sifiwe sana. Ujue ya kwamba kile ambacho wewe unaotaga kwamba siku moja nitajenga nyumba, yani wewe unasema siku moja nitajenga nyumba, lakini wakati wewe unaendelea kusema hivyo, kuna mtu pale karibu yako ameshajenga nyumba, yani ya kuzidi ile au ya kufanana ambayo wewe unasemaga utajenga tu siku moja nitajenga, nitajenga, nitajenga. Na wanaojenga wanasemaga tu siku moja nitafanya hivi, siku moja nitafanya hivi, siku moja nitasafiri, siku moja nitafanya biashara, siku yani waota ndoto. Na tofauti ya wale wa kuota ndoto wanaongeaga kwamba siku nitafanya hivi, ipo siku nitafanya hivi. Lakini wale wanaoishi ndoto zao wao hawasemagi ipo siku. Wanaanza yani wanapoongea, yani anapokuwa na maono fulani na wazo fulani, hapo hapo anaanza kulifanyia kazi. Yani badala ya kusema ipo siku nitahubiri, anaanza kuhubiri, anaenda sokoni anahubiri. Badala ya kusema ipo siku nitaimba, yani unasimama unaenda kujiandikisha kwenye kwaya, unaanza kuimba kanisani. Ipo siku nitafanya kazi. Wewe anza kufanya kazi kwa kile, yani kwa kiwango ambacho, kwa level ambayo Mungu amekuwezesha, yani kwa mazingira yoyote ile ambayo uko ndani yake, una uwezo wa kuishi ndoto zako na kuacha kuota tu kila siku, kuota kuota kila siku. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa huu ujumbe, sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa naota kila siku kwamba ipo siku nitahubiri, ipo siku nitaimba, ipo siku nitafanya hiki, ipo siku nitafanya hiki. Lakini Mungu neema yake ya ajabu sana, yani kwamba anza hubiri, chukua microphone, Weka kamera hapo mbele, ita cameraman akushuti na ninahubiri injili inaenda kupitia mitandao. Ngoja nisubiri, ngoja nisubiri, ipo siku, ipo siku. Hakuna cha ipo siku. Siku yako ni leo. Siku yako ya kuishi ndoto zako ni leo. Siku yako ya kufanya mambo makubwa ni leo. Siku yako yani ya kuwa mtu mkubwa ni leo. Mwaka huu ndio mwaka wako. Haye utaanza kusema ngoja mwaka huu ni wa corona, mwaka kesho ndo nita. Hakuna cha mwaka kesho. Nikwambie, ndoto zako lazima uziishi na uache kuotaota ndoto. Bwana sifiwe sana. Wewe umechagua kuishi ndoto zako au umechagua kuota tu ndoto kwamba nina ndoto, nina maono, nina vision, nina project, nina plani? Yaani mtu mwingine ameshaandika na formula zote, lakini haina haja ya kuandika, ya kuongea ongea, ya kujipanga sana. Ngoja nikwambie mambo ambayo yatakusaidia kuweza kuishi ndoto zako badala ya kuendelea kuota ndoto. Jambo la kwanza ni kuchukua hatua. Chukua hatua ya kuishi ndoto zako. Chukua maamuzi ya kuishi ndoto zako. Sikia nikwambie, na nimewahi kusema tena kwenye somo lingine ya kwamba leo yako ni product ya maamuzi yako ya jana, na kesho yako ni product ya yale maamuzi ambayo utayachukua leo. Kwa hiyo leo kama utachukua maamuzi ya kufanya biashara, nikwambie chukua maamuzi kama una maono ya kuwa mfanyabiashara mkubwa kesho, chukua maamuzi leo. Kama una ndoto ya kuoa, ya kuwa baba wa familia kesho, chukua maamuzi leo ya kuwa kile kitu ambacho unataka. Acha kuotaota tu, ipo siku nitafanya hivi, ipo siku. Sema leo ndo naamua sasa nianze kuishi ndoto zangu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo litakusaidia kuishi ndoto zako, ni kwamba anza na kidogo ulicho nacho, anza na uwezo ulio nao, anza na ule udhaifu wako. Nikuambie, Mungu yeye mbele kwa mbele atakufanikisha. Daudi anasema sitakufa bali nitaishi. Ina maana Daudi inawezekana alivyosema yale maneno alikuwa kwenye mazingira magumu sana, alikuwa anafuatwa na alikuwa anakimbizwa na anawindwa na mfalme Sauli ili auawe, alikuwa anawindwa na majeshi ya Sauli, alikuwa anafuatwa na simba kule na madubu huko wakati anachunga kondoo za baba yake. Sababu hiki kitabu cha Zaburi Daudi aliandika, alikuwa na reflect maisha yake yani ambayo alikuwa anapitia, ndio alikuwa anamtukuza Mungu kwa mambo makubwa ambayo amemtendea. Sasa Daudi wakati anasema hivyo kwamba sitakufa nitaishi, na wewe sema hivyo kwamba sitakufa nitaishi. Inawezekana uko kwenye hali ngumu kabisa, lakini nataka nikwambie, anza na ile hali ngumu ambayo uko ndani yake. Wewe anza hivyo hivyo tu, anza hivyo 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 tu. Mungu atakufikisha kwenye ufalme wake kama alivyomfikisha Daudi, na wewe atakufikisha katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo usisubiri kwamba nitaanza kesho, anza hivyo hivyo. Mungu nikwambie, Mungu afanyage mambo makubwa na watu ambao wamejipanga vizuri. Mungu afanyage mambo makubwa na watu ambao wana kila kitu. Mungu anafanyaga mambo makubwa pamoja na wale wadhaifu, ndio Mungu anafanyaga mambo makubwa. Na wewe ninakuambia kwamba pamoja na ule udhaifu wako ndio Mungu atakufanikisha. Pamoja na yale mapungufu yako ndio Mungu atafanya na wewe mambo makubwa. Mungu afanyage mambo makubwa na watu ambao ni wakamilifu. Hapana. Jitolee katika kufanya kile kilicho ndani yako. Nimesema mwanzoni hapa kwamba kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yako, na vile vitu ndio kusudi ambalo Mungu vitakusaidia kufikia kusudi lililofanya Mungu akuumbe akuweke duniani. Sasa ukitaka kwamba na ndoto zako zitatimia katika vile vitu ambavyo Mungu ameachilia ndani yako. Kwa hiyo ukitaka sasa uishi hiyo ndoto yako, jitolee kabisa kwa kufanya kile kilicho ndani yako, kukifanya na kukitunza kile ambacho Mungu ameachilia ndani yako. Kuna vipawa ndani yako. Mwingine ana kipawa cha uimbaji. Nikuambie kile kipaji cha uimbaji ambacho Mungu ameweka ndani yako, jitolee kwa hali na mali, kwa muda na kwa nguvu. Kama inatakiwa uende ukasome vizuri ili uimbe kabisa vizuri sana, jitolee kwa kile kitu ambacho kiko ndani yako. Talent yako ndio utajiri wako. Ifanye kabisa kwa nguvu na bidii, nikwambie itakufikisha katika Kuishi ndoto zako, na utaacha kuota ile ndoto ya kusema siku moja nitafanya tamasha kubwa, nitaifanya uwanja wa Taifa, nitafanya tamasha kubwa kwenye arena kubwa sana. Sawa, ni vizuri sana kuwa na zile ndoto, lakini kitakachokufanikisha kutimiza ile ndoto yako ya kupiga kwenye arena ni kukazania kile kipaji chako, kufanya kwa usafi, kufanya kwa usanifu, kufanya utafiti namna gani naweza tena kuboresha kitu changu. Nikwambie itakufikisha pazuri sana. Fanya utafiti. Wewe ni mhubiri, soma neno la Mungu, jitolee kwa Mungu, achana na mambo mengine yote ambayo hayakusaidii. Jitolee kwa Mungu, soma neno la Mungu, omba, omba, funga na kuomba. Nikuambie Mungu atakuongeza siku baada ya siku, na ipo siku ambayo utafikia zile ndoto zako. Kuishi ndoto zako kunawezekana, mafanikio yako yanawezekana, wewe kuwa tofauti na watu wengine inawezekana, lakini fanya kile kitu na kukitunza kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu Bienve Ministries Online, unifollow Instagram Bienve Ministries Online. Ninakupenda sana, ninakuombea, ninakutakia kabisa amani ya Yesu Kristo ipitayo akili za wanadamu ikufunike na kukuhifadhi wewe na familia yako na kazi zako na mambo yako yote katika jina la Yesu Kristo. Amen.